Mwandishi wetu Amikusi Butunga anatuarifu kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa, Sadifa Juma Hamisi amekemea tabia ya baadhi ya wanachama wa CCM wanaoendekeza makundi na kutaka wachukuliwe hatua za kisheria ili kukiimarisha zaidi chama hicho wakati huu wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sadifa ametoa wito huo baada ya kuibuka kwa makundi ndani ya CCM mkoani Mwanza wakati wa mchakato wa kumpata kamanda wa vijana wa chama hicho mkoani humo, Charles Kitwanga. Taarifa zaidi tuungane naye Amikusi Butunga.
Ni mkutano wa hadhara ulioitishwa na naibu waziri wa nishati na madini Charles Kitwanga, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Misungwi, kwa lengo la kusikiliza kero zinazowakabili wakazi wa kijiji cha Nyangomango wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Fursa hiyo imetumiwa na wananchi wa kijiji cha Nyangomango kubainisha kero zinazowakabili.
Baba, tunaloomba kabisa, mimi sina mengi kabisa, ni maji tu. Ukileta maji hamna shida yoyote ile, mwanangu, endelea kufanya kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Kama utekelezaji utakuwa mzuri, kwanza maji yapatikane, maji halafu vile vile umeme.
Kilio cha watu unaowasimamia waliokutuma hii kazi ni umeme na maji. Ili taifa liende, tunaomba haya yatekelezwe kwa vitendo, kwa sababu yasipotekelezeka kwa vitendo, hawa hawa watageuka siku nyingine, watarudi kwingine.
Kabla ya kutoa majibu ya kero hizo, naibu waziri wa nishati na madini Charles Kitwanga akampa fursa meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO wilaya ya Nyamagana Maganza Mashala kuelezea hatua iliyofikiwa katika kuwapatia wananchi wa Nyangomango nishati ya umeme.
Hatua za awali za upimaji zilishafanyika. Kilichobakia ni kuweka alama ambapo labda transformer au nguzo zitakaa, wanaita pegging. Sasa ile hatua itafanyika nadhani kuanzia mwezi ujao, sambamba na usimamishaji wa nguzo.
Majibu hayo yakakaziwa na naibu waziri Kitwanga.
Umeme utafika. Unachotakiwa, jiandae wewe uingie mkataba na mtu ambaye ameidhinishwa na TANESCO kukuwekea wiring kwenye nyumba yako, na ujiandae kulipia fomu na kulipia gharama ya kuunganishwa ambayo ni shilingi 27,000 tu.
Kuhusu kero ya maji, naibu waziri huyo ananena.
Kufikia mwezi wa 8 mkandarasi atakuwa yaani tenda zitakuwa zimetangazwa. Kwa kawaida inachukua siku 45, lakini baada ya hapo tutaanza kusambaza maji kutoka kule choo wapi panaitwa Mwasonge. Sasa itachukua muda, lakini maji yatafika.
Kando ya kusikiliza kero za wananchi, Kitwanga amepata fursa ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi ya tawi la Chama cha Mapinduzi CCM katika kijiji cha Nyangomango ambalo ujenzi wake unatarajiwa kugharimu shilingi milioni 21. Amikusi Butunga, TBC, Mwanza.